Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko polini, tena poli la mbali sana sana sana. Tuko mkoa wa Kigoma katika wilaya Kasulu, katika mapoli ya wilaya Kasulu, mbali kweli kweli, mbali kabisa sana sana sana. Na hapa mnavyoona tumekuja kuchukua mti unaoitwa mti mkuu, na kama mnavyosikia ukiwa unabanguliwa magome, ndio hivyo. Umeona hapa tunaye Sheikh ametokea Mpanda, naye ameamua kufunga safari kuja mpaka mkoa wa Kigoma ili kwanza ujue mti mkuu, alafu cha pili au bandue kwa mkono wake. Kwa ndio mnavyoona hapo yuko anaubangua, umeona. Na haya ni magome ambayo yameshabanguliwa kama unavyoona. Huu ndio mti mkuu ndugu yangu. Uzuri wetu huwa tunaingia porini, tunaonyesha kabisa mti kwamba mti wenyewe ndio huu hapa. Tukiachana wale ambao wanaongopea watu wanawadanganya kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, wanawadanganya watu waliokuwa wanaingia msikitini wanaswali, halafu wanaongopea watu eti mti mkuu unapatikana Iringa. Tuliwafundisha sisi, lakini wakaongopea watu eti wamefundishwa na maiti. Malagalasco wenyewe wanajiita wanafunzi wa maiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Kwa ndugu zanguni, huu ndio mti mkuu kama unavyoona ushabanguliwa, kwa maana kubanguliwa kweli kweli, kwa sababu matibabu yake makubwa sana inatumika na gome, na mara nyingi huwa unapendelea kuota pembezoni mwa mito. Kama unavyoona, huu ni mto, tena mto wenyewe usio kausha maji. Umeona, huu ni mto usiokausha maji, muda wote maji yanatiririka. Umeshaona, muda wote maji yanatiririka, na ni mti kwa maana ya mti kwelikweli, mti mkubwa. Na kama mnavyoona hapa tuko na bla zangu anaitwa Adamu ambaye tumefanana sana. Yaani ukimuona yeye ndio umeniona mimi, ukiniona mimi ndio umemuona yeye. Huyu hapa Mr. Adam, mashaallah. Yaani kama mnavyotuona tumefanana kwelikweli, ni mkubwa na mdogo. Huu ndio mti mkuu ndugu zangu, msiongopewe na yule mwanafunzi wa maiti anayekudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma pamoja na Pemba peke yake, Tanzania nzima.
Umeona? Tushauelezea sana mti mkuu, faida zake, kazi zake, namna unavyotibu, kwa sababu mti mkuu ni kiboko kwa upande wa uchawi, mashetani, kwa upande wa kuondosha mikosi, nuksi, mabalaa mbalimbali. Unaochukua mti mkuu unasaga, unachukua gome lako unasaga, unapata unga. Ukishapata unga ndio unachota kijiko kidogo. Sasa hii ni njia nyingine nakupeni ya kuondosha manuksi, mamikosi, mahasadi. Labda unaenda kuomba kazi, mambo yanakuwa yanasumbua sumbua, basi chukua mti mkuu, gome kama hilo hapo, ponda ponda, pata unga. Ule unga chukua ujazo wa kijiko kidogo kile cha chai, weka kwenye ndoo ya maji lita 20. Alafu chukua asali, walau ukipata kikombe cha chai itakuwa bora zaidi, yani sasa na robo lita. Alafu chukua na sukari pia robo lita, nani sukari inakuwa robo kilo, kikombe kile cha chai kidogo. Alafu utachukua na chumvi na yenyewe pia robo kilo. Alafu utachukua na miski ya unga kopo moja. Umeshaona? Kwa ukishavipata hivyo unavitia kwenye ndoo ya maji lita 20, alafu unachukua glasi moja unakunywa asubuhi. Ukishakunywa unachukua unayagawa yale maji mafungu matatu. Fungu la kwanza unakoga. Ikifika mchana pia unachukua glasi moja unakunywa kwa manuizi, alafu unachukua tena nusu ya ile ilikuwa imebakia, umeigawa mara tatu, unachukua ile iliyobaki nani ile ya upande wa pili ambao umeigawa, ambao itakuwa upande wa kwanza umeshatumia asubuhi, upande wa pili ndio unatumia mchana. Umeona? Kisha kunywa glasi moja afu nani hiki kiasi kingine unakitumia kuoga. Alafu unasubiri tena ikifika jioni unachukua glasi moja tena unakunywa, alafu unamalizia ile iliyokuwa imebakia. Yaani ambao ndio lita 20 utakuwa umegawa mafungu matatu. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utafanya kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, unatumia dawa hii kwa ajili ya kuondosha mandoto mabaya, kwa sababu best kabisa inaondosha ndoto mbaya aina zote ambayo mtu huwa anaotaota. Alafu kitu cha pili, inaondosha mkwamo mkwamo wa mambo yako. Kama mambo yako ulikuwa ukifanya fanya yanakwama kwama, basi tumia njia hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yanafunguka. Alafu njia nani, jambo lingine inafungua pia vifungo kwa wale waliofungwa wenye nuksi, hasadi, mikosi, umeona, magundu, gere, maya, watu wanakuonea, umeona. Kwa kufanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatafunguka na yatakasa na utastaajabu. Ni mujarabu, ni mujarabu, sio jambo la kubahatisha, ni mujarabu kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wametatizika na mambo yao kuwa yanasumbua sumbua na goma goma, basi tumia njia hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatafunguka na yatakaa sawa. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na visigo, nadhani inafahamika visigo, yani wale majini tayara ambao wanasababisha mavipele, maukurutu, umeona, wanasababisha vipele vingine vinakuwa kama vile vinatoa maji, kwa hiyo inakuwa tabu kweli kweli. Basi chukua magome ya mti mkuu, ponda ponda, pata unga. Kisha pata unga, chukua na dawa moja, kwa sisi huku Kigoma tunaita marandula, kwa watu wa Tabora wanaita madandula. Umeona? Nadhani na kwa Wasukuma pia wanaita madandula. Wasukuma ndio wanaita madandula. Watu wa Tabora wanaita msaluhundia. Sahihi kabisa, nimeipatia. Watu wa Tabora wanaita msaluhundia, watu Wasukuma wanaita madandula, alafu sisi Kigoma tunaita marandula. Hiyo ya pili. Baada ya hapo unaweza kuongezea Ima mjafari kama utapata, kama utakosa mjafari unaweza kuchukua hata mkumbi, ambao kwa mjafari huku Kigoma huwa tunaita ntale irungu, yani simba wa poli, si mfalume wa nani wa poli. Umeona? Ambapo kwa huo nani mkumbi kwa sisi huku huwa tunaita msagamba au gwanzu. Watu wa Burundi wanaita msagamba, watu wa Kigoma wanaita gwanzu au mzanzu. Umeona mkumbi huu. Kwa hiyo unachanganya, anatumia kukoga na kujipaka.
Mzangu,
Ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu
watu kwa Kirundi wanasema msaga.
kwa hayo matatizo, ni mujarabu sana sana sana, sio kidogo. Hayo matatizo ya visigo ambao kwa Kiswahili inaitwa, anajua jina inaitwa jini twayara. Umeona? Best kabisa. Kwa ndugu yangu, kama umetatizika na hayo matatizo ya visigo, basi usipate shida, tumia njia hiyo niliyokuelekeza. Umeona? Pia mti mkuu unafaa sana kwa ajili ya kuondosha mauchawi. Kwa mfano, umelishwa kitu, kwa wale wanaolishwa vitu usiku wakiwa wamelala. Sasa ukitaka kukiondosha hicho kitu ulicholishwa, unachukua mti mkuu. Ukishachukua mti mkuu, unachukua gome lake, saga, pata unga. Ukishapata unga, utachukua ujazo wa kijiko cha chai, kijiko cha chakula 1.5, chemsha katika maji lita 1. Ichemke, kisha chemke imeiva, ipua, acha ipoe. Ikishapoa, weka asali nusu lita, koroga, ichanganyike vizuri, alafu ichukue tena uweke katika moto mdogo. Kwa ichemke katika moto mdogo na koroga, alafu baada ya hapo ikishachemka vizuri, ipua. Ukishaipua, mimina katika glasi au kikombe cha chai kidogo, kunywa. Ukishakunywa hapo utaondosha hayo madude ambayo ulikuwa umelishwa. Kama ni nyama ilikuwa umelishwa imekwama kooni, basi itatoka. Na kama ni nyama yao yale ya kichawi ambao wanawalisha watu wakiwa wamelala, ambao yanakuwa tumboni, wanasababisha watu matumbo yanakuwa nauma, hayaeleweki, basi pia utayatoa ima kwa njia ya kuharisha au kwa njia ya kutapika. Umeona, yatatoka. Ni mujarabu kabisa.
Ulikuwa umefanya kazi kubwa sana blaza.
Pia unaweza kutumia kwa njia ya kukoga. Kutumia kwa kukoga pia inaondosha mauchawi mengi, inaondosha mauzauza mengi katika mwili,
Mengine yale pale ng'ambo,
inasafisha mwili unakuwa safi.
rusha hapo tu yaje.
Umeona? Huyu ndio mti mkuu. Mti mkuu una faida nyingi sana, una matibabu mengi sana. Huu ndio ule mti ambao wanga na wachawi wanauokopa, kwa sababu mwanga atafanya shughuli zake za wanga, lakini hawezi kula huu mti. Akila ni safari hii, ni qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeona? Huu mti huu mwanga anakusumbua, we uweke katika mji wako, uweke katika mji wako kwa njia ya kuwadhibiti.
Ingine ile pale,
Unaweza kutumia njia ya kuchukua mti mkuu pamoja na magamba ya ngisi. Ukishachukua mti mkuu na magamba ya ngisi, ponda ponda iwe unga, alafu au mti mkuu uwe hata vipande vipande, tumia kuweka kona na kona.
rusha vije mpaka huko.
Basi hapo unakuwa umewadhibiti wanga na wachawi. Na hilo zoezi utalifanya mida ya asubuhi au mchana au jioni. Usilifanye usiku wakati wa wanga wako kwenye shughuli zao au wachawi. Hilo zoezi linafanyika asubuhi au mchana au jioni, bi maana jua bado linawaka. Ili kuwadhibiti vizuri, atakayejichanganya anaenda na maji. Umeona? Kwa tumia njia hiyo.
Ana maji kweli.
Njia nyingine ya kumrudishia mtu ubaya wake anayokufanyia kwa kutumia mti mkuu, unaweza kuchukua mti mkuu ukasaga ukapata unga.
Hicho hicho hapo nakiona.
Ukishapata unga, kijiko kidogo cha chai kinatosha, au kijiko cha chakula. Alafu utachukua na ngaka tena kijiko cha chakula, utachanganya kwenye maji lita 20.
Utasali raka mbili sunnatul haja kwa kusoma surati Fatiha na sura yoyote, raka ya kwanza, raka ya pili pia surati Fatiha na sura yoyote. Ukishamaliza hapo, utasoma sura hayo maji ambayo ndani yake yana ngaka na mti mkuu, utasomea surati Fatiha 40, Ayati Kursi 40, surati Ikhlas 40, surati Falaki 40, surati Nasi 40, istighfari 40 na salatu ala nabi 40. Ukishamaliza hapo, utakuwa unakunywa walau kikombe cha chai, ima kizima au nusu. Ukishakunywa afu unachukua kiasi unakoga. Umeona? Yaani hilo linakuwa ni zoezi la mwisho katika mazoezi ya siku. Bi maana unakuwa umeshafanya shughuli zako zote, sasa unataka kwenda kulala, alafu ndio unafanya hilo zoezi. Ukishamaliza kukoga ndio unapanda kitandani unalala. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wale wote waliokufanyia ubaya utawajua, na pia ubaya wao utawarudia wenyewe. Umeona? Wengine utakuta wanakuja kuomba msamaha. Umeona? Kwa wale ambao ubaya wao umewarudia wenyewe na hali imekuwa tete kwao. Kwa hiyo utafanya hivyo.
Kama hiyo nimbogo.
Ukishafanya hivyo utastaajabu sana sana sana.
Hata zaidi ndole hivi lakini tukugamba tasi.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni huu ndio mti mkuu.
Eh.
Na hilo zoezi utalifanya kwa muda wa wiki moja. Kila siku kuoga ni usiku tu, muda wa kulala. Umeona? Kuoga ni usiku tu, mida ya kulala.
Ni sahihi. Yaani wewe wabonye wapi?
Sawa? Kwa hiyo ulifanya kwa muda wa wiki moja, utastaajabu sana sana sana. Matatizo yalikuwa yanakusibu utaona yameondoka na yamewarudia wale waliopachika huo ubaya wao. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kufikia hapa ni kutahadharisheni tena na yule tapeli ambaye anawadanganya watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Kwa kweli mti mkuu unapatikana Iringa kwa Tanzania yetu, mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma pamoja na Pemba.
Kwanza aukoga.
Hivyo na kutahadharisheni sana sana sana, kwa sababu wale watapeli ni wengi, na nakutahadharisha na wewe usiendelee kutapeliwa na huyo tapeli anayewadanganya watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barua. Ndararondeye ako gati bahati nzuri kabaye gatoyi ndarose.